Swala la waamuzi limekuwa ni shida sana. Hem, jaribu kugusia sehemu ya waamuzi, nini haswa kifanyike? Maana imekuwa ni makosa ya mara kwa mara. Kwa experience yako, hao waamuzi wetu wapewe nini haswa ili wawe accurate?
Mimi ukiniambia kuhusu habari ya level kwa maana ya elimu zao za kuhusu uamuzi, sina shaka kwa sababu waamuzi, ili awe mwamuzi na kupewa mechi, tena mechi ya level ya Premier League, lazima athibitike kwa maana ya hapewi tu mechi, maanake anaanzia katika hatua zile za awali, pengine labda ligi za mkoa, anakuja mpaka ligi daraja la pili, anakuja mpaka ligi daraja ya kwanza kwa maana championship, kama ana qualify anakuja Premier League. Lakini hata Premier League pia anakuwa anaanza kwanza kuchaguliwa mechi chache, anavyozidi kuwa mkongwe anazidi kupewa mechi nyingi, lakini baadaye anapozidi kuwa senior anapewa big matches kama labda Kariakoo Derby au Mzizima Derby. Lakini kwangu mimi sasa hivi inaonekana kama hakuna tofauti kati ya mwamuzi experience, mwamuzi mwenye beji ya FIFA, ni kama watu wamekuwa wanaingia kwenye hilo kumbo moja, ni kama wanakuwa wanafanana fanana. Mimi ushauri wangu, unajua kuna baadhi ya nchi nafikiri pia England wanatumia waamuzi wanakuwa chini ya taasisi nyingine. Yaani waamuzi wanakuwa wako registered kwenye taasisi nyingine. Kwa wanapokuwa ni kama wanakuwa taasisi inaomba kazi kwa TFF, kwa maana tuna waamuzi, tunaomba mwatumie waamuzi wetu. Kwa wanaadabishwa na taasisi yao wanaotokea na hata hela zao zinaelekezwa kule. Kwa hiyo wale watu ile taasisi wanakuwa na nguvu ya kwenda kuwakata posho zao pamoja na mishahara pia na pamoja na kuwanyima mechi au kuwapa mechi. Lakini inawezekana waamuzi kuwa sehemu ya TFF chini ya kamati ya waamuzi labda inachangia, kwa sababu bosi aliyowapa kazi na ndio bosi ambaye mwisho wa siku anaweza kaja kawahukumu. Umeelewa? Kwa labda waamuzi tuwabadilishie bosi, tuwe kwenye taasisi nyingine, wahukumiwe na watu tofauti kabisa. Sawa? Kazi ya TFF iwe tu kuverify kwamba huyu Mohamed Abraham niliyotupa ana qualify kwenye mechi zetu. Lakini anapobolonga anahukumiwa na taasisi yake ambayo imempa nafasi kwenye ile kazi.